Ndugu wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla, naitwa Juma Zuberi Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya. Nimesikitishwa na jambo ambalo limejitokeza kuanzia tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2024 katika mkoa wetu wa Mbeya. Jambo ambalo limejitokeza ni la kupotea kwa mtoto au kuchukuliwa kwa mtoto kwenye mazingira ya kutatanisha, ambaye kwa jina anaitwa Joyce Laison Mkongwi, anatokea mtaa wa Isyesye, kata ya Isyesye, mtaa wa viwanja vipya Vingunguti, ambako kwa namna moja au nyingine mtoto huyo alichukuliwa na mtu asiyejulikana na mpaka hivi sasa hajapatikana. Sasa kama serikali tumekuwa na jitihada kubwa kuanzia tarehe 15 mwezi wa 5 tangu taarifa hizi zilivyojitokeza kutoka kwa mwanafamilia ambaye ni mama na baba wa mtoto ambaye ndugu Laison Zefania Mkongwi alivyoripoti kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mtoto huyu amepotea akiwa na umri wa miaka 5, na sisi kama serikali pamoja na jitihada tulizokuwa nazo tunaomba wananchi au wasamaria wema eneo lolote watakalo kuwepo, au huyu ambaye amemchukua mtoto tunamuomba, tuko chini ya miguu yake, atusaidie kumrejesha huyu mtoto ili aweze kuendelea na maisha yake kama kawaida. Lakini jambo la pili, tunatoa rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Mbeya na mikoa jirani na hata popote pale nchini Tanzania. Mtoto huyu akipatikana tunatoa dau la shilingi milioni 5 cash. Kama akipatikana mtoto, maana yake huyu atakayetusaidia kutuletea mtoto au kupatikana kwa mtoto huyo, maana yake tutampatia shilingi milioni 5 kama asante kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kumrejesha mtoto huyo katika mazingira ya familia yake. Na kwa mawasiliano zaidi, baba wa mtoto 0764 198293 na mama wa mtoto ni 0752 93 92 59. Lakini pia pamoja na taarifa hizo kupelekwa kwa wazazi, lakini pia kuna vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo namba zao ni 0753 40 38 22 na 0659 88 80 65. Yoyote atakayefanikisha kupatikana kwa mtoto huyu atapewa kama asante shilingi milioni 5 cash. Lakini sambamba na hilo tunaomba sana ushirikiano kwa huyu ambaye amemchukua mtoto. Pia tunaomba ushirikiano mkubwa kwa sababu huyu ni mtoto mdogo, anategemea kutimiza ndoto zake ili aweze kuendelea na maisha yake kama kawaida. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimesikitishwa na jambo hili kama mkuu wa mkoa, lakini pia ninaomba sana ushirikiano wananchi wote wa Mbeya pamoja na maeneo mengine. Asanteni sana.